Nasikia that Christ be my firm foundation. Kama kuna kitu fulani yenye any believer, of which hata mimi included there, that one thing you desire is that Christ be your firm foundation. Kuna ile verse inasema the brick that was wenye walikuwa wamedharau ndio finally ilikuja ikakuwa the cornerstone where all other things were in need. Let me tell you as a believer, please, your salvation is the best thing that will ever happen to you. Hata mimi one of the things hata naambia Mungu ni nini? Please God, I pray that I will never desire ati nijipate ati sasa ati nimetoroka Mungu kwa sababu hajanipatia kitu fulani nilikuwa nataka. I just want my salvation is enough. Hiyo imenitosha. Because I've been, unajua kama lately I've been reading the book of Revelation kusema ukweli. Like nimekuwa nikijiambia how I'm gonna be working out my salvation is nitakuwa nasoma zile verses zenye sisomangi. Mzee, ni mbaya. Unajua kuna mahali yenye ati yani in the book of Revelation hata imenishtua. Yani ina describe God amekalia hiyo throne, unaona ni kama movie bana. Wacha hata movie ni nothing. Yani it is big. Sasa alafu mahali imenishtua. There's a place it says ati his right hand he held a scroll that was sealed with seven ninis, representing the seven spirits of God that roam the earth. Sa alafu one of the angels akashout, "Who is worthy to open those seals?" Ati imagine, ati no one was worthy both in heaven and on earth. Mpaka nikashtuka, heaven. Ndio sasa the lamb. Ndio sasa nani John anatuambia aliona kitu kama the lamb yenye ilikuwa worthy. Kumbe ni Jesus bana. Hiyo kitu acha nikuambie. Sasa hii ni kama unajua sasa hii unaambiwa ati okoka inakaa kama God is a loving, caring savior. It can't be that bad. Hiyo siku ambia yani what you should do is this, please believers. Keep rinsing yourself with the blood of the lamb. Kwa sababu niliona one of the categories ya watu wenye watakuwa pale watakuwa wale wenye they have been cleansing, yani their robes will be white kwa sababu wameiosha na damu ya the lamb. Please be there. That's my, hata ndo naomba sana, hata ile one of my biggest prayers sahi ni God, please let these people find their salvation. Whatever thing you have to do, make them understand. Hata kama utanitumia kuwaambia, ili tu niwaambie tu okokeni, kwa sababu hiyo siku ikifika, haki ya nani be and your blood will not be on my hands. Mimi nimewaambia kusema ukweli, na ni mbaya.